Tumevaa kwa ajili ya kumpongeza kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri anayofanya. Ametoa zaidi ya bilioni 31 kuja kufanya ukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja umekuwa bora, uwanja umekuwa wa kisasa. Kujionea watoto wa mjini leo bori inatembea. Moja katika maneno yangu ninayozungumza haya, shahidi yangu atakuwa fullback wa Simba Shomari Kapombe. Jana pia alitoa pongezi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo serikali ilivyojitoa kuwekeza pesa nyingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumekuja asili ya Simba, nia ya Simba kuchukua point 3. Lakini pia tumedhamiria kuja kutoa zawadi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
KISUGU, nataka tuongee mchezo wenyewe sasa. Mmecheza michezo mitano na hamjapoteza wala kupata sare. Mnaenda kucheza dabi. Unahisi rekodi hiyo mtaiendeleza?
Dhamira ya Simba na nia ya Simba 23-24 kuwa mabingwa wa ligi ya NBC. Moja, ukitaka kuwa bingwa wa ligi ya NBC kuhakikisha kufanya vizuri katika mechi ambayo unakutana mbele yako. Tunashukuru Mungu, tumefight katika mechi 6, tumeshinda zote. Leo tunakuja kucheza mechi ya 7 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunaamini kwamba ni mechi ya dabi, tunawaheshimu Yanga, ni timu nzuri, lakini nia na madhumuni ya Simba kuchukua point 3. Tuambie tu watani namna ambavyo tulivyojipanga, namna ambavyo tulivyo leo Simba tunahitaji point 3 kuliko ni kitu kingine chochote katika dunia hii. Naamini tumejipanga vizuri, wachezaji wako sawa sawa, mashabiki kama unavyoona tayari wako katika uwanja Benjamin Mkapa ili kuhakikisha tunakuja kuchukua point 3. Leo ni mechi ya wavulana dhidi ya wanamume. Wanamume tumetumwa point 3, wavulana wamekuja kuonyesha show ya mavazi, wanachomekea kana kwamba wanaingia shule, wanashinda masaluni kwenda kutengeneza nywele, lakini Simba Sports tumekuja kuhakikisha kwamba tunachukua point 3 dhidi ya watani wetu wa jadi Dar es Salaam Young Africans.
KISUGU, leo tumeamka na mvua na wanavyosema mvua ni baraka. Unadhani baraka hizi ni za kwenu nyie ama wapinzani?
Kwanza unapozungumzia baraka siku zote ni jambo ambalo linakwenda kiimani. Mwenyezi Mungu ndo ambaye analeta hiyo baraka kwa waja wake wote, linakuja kwa waja wake wote, lakini kuna hisia ambazo watu wanazungumza ambazo mimi siwezi kuzikubali. Lakini lazima tuseme katika mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo mgumu, haujawahi kuwa mchezo mwepesi hata siku moja. Lakini sisi tumejipanga sawa sawa, wanamume 22 saa 11 wataingia katika uwanja Benjamin Mkapa kwenda kusaka point 3.
KISUGU, kocha wa Yanga Miguel Gamondi amesema hajawahi kuwafunga Simba na anatamani iwe kwenye mchezo wa leo. Unajiamini vipi kwamba mtawafunga Yanga endapo kocha wao wa Yanga anasema kwamba huu ndo mchezo ambao wataenda kuutumia kwa ajili ya kupata ushindi dhidi yenu?
Tulikuwa naye Mkwakwani Tanga, ndio kocha wa kwanza anaingia kwenye stori mbaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, amepoteza mataji. Wakati mwalimu wa Yanga anaondoka, Nasru Nabi aliacha mataji matatu katika kabati la Yanga. Maana yake aliacha Ngao ya Jamii, aliacha Azam Federation Cup na NBC League. Lakini cha ajabu Gamondi amepoteza kombe moja. Leo waandishi wa habari wakati anaongea jana, mlitakiwa mumuhoji na nafasi mlipewa, lakini cha kushangaza cha ajabu hamkuendelea kumhoji. Yeye anasema hajafungwa na Simba. Kilichotokea Tanga ni nini? Ni hii kuonyesha mwalimu ambaye hata kanuni katika mashindano hawezi kujua. Unapozungumzia ligi na kwenda dakika 90, unapokwenda mashindano maana yake kwamba mashindano lazima yaishe. Unapokwenda dakika 90 ukakosa ushindi, maana yake unakwenda kwenye penalty, mshindi lazima afanyeje?
Apatikane.
Apatikane. Hivi leo mwalimu aliposema hajawahi kufungwa na Simba, mlimuuliza anamaanisha nini? Mlimuuliza? Kwa nini waandishi wa habari hamkuuliza swali? Mwalimu anasema mbele ya maiki zenu amekaa, nyuma ya kamera zenu mnamuhoji, anasema hakuwahi kufungwa na Simba. Kilichotokea Tanga ni nini?
Nadhani alikuwa anasema hajawahi kufungwa na Simba kwenye ligi.
Ile Tanga ilikuwa ligi? Tanga haikuwa ligi. Tanga ilikuwa tournament. Tanga ilikuwa mashindano ambayo yanahitajika kuisha kwenye muda wake wa haraka, bingwa aweze kupatikana. Unapokwenda kwenye tournament kuna kanuni tofauti na ligi ambazo zinazoendesha. Maana yake katika ile mechi alikuwa anajua mwalimu wa Yanga Gamondi lazima mshindi afanyeje? Apatikane. Yeye anaposema kwamba hajawahi kufungwa na Simba, nyinyi ingemuuliza mechi ya Tanga nani mshindi kati ya Dar es Salaam Africans na Simba Sports. Lakini waandishi wa habari, shida yenu moja tu.
Anajua.
Nalazimisha nyekundu we nyekundu, hamtaki kusema hii nyekundu na nyeupe, hamtaki kwa nini nyeupe? Mnalazimisha kwa rangi moja, mnafika mahala waoga kuuliza maswali. Lakini tunamwambia tumekuja katika uwanja Benjamin Mkapa, anakuja kukutana na mwalimu master, amekuja kukutana na mwalimu ana uzoefu mkubwa, anakuja kukutana na mwalimu ambaye ana takriban miaka 29 kwenye game za football. Anakuja kukutana na mwalimu ambaye amechezea timu ya taifa ya Brazil mwaka 1982. Anakuja kukutana na mwalimu miezi 11 Katika ligi ya NBC hajawahi kupoteza. Anakuja kukutana na mwalimu toka aje nchi, timu ya ndani kafungwa timu moja tena katika mashindano ya Azam Federation Cup. Wametaka watakandwa, wasipotaka watakandwa. Iwe na mvua watakandwa, iwe na jua watakandwa, iwe usiku watakandwa, iwe mchana watakandwa. Simba Sports, dhamira yetu kuchukua point 3 dhidi ya masimu wetu Dar es Salaam Africans.
Yes, KISUGU, jana mwalimu Robertinho alizungumza kwamba kuna surprise inaweza kutokea leo kulingana na vile ambavyo wachezaji wameperform kwenye mchezo uliopita, lakini pia kwenye uwanja wa mazoezi. Unadhani surprise hii inaweza kuwa ya namna gani?
Amesema mwalimu Robertinho, naamini tuendelee kumheshimu, muda utafika, surprise mtaiona.
Wewe huijui.
Nasema hivi, tumheshimu Robertinho, yeye ndio alosema kuna surprise, muda utafika na surprise mtafanyaje? Mtaiona. Hata kana kwamba kama mimi najua sitaki kumvunjia mwalimu kile ambacho alichokizungumza. Surprise ni jambo la ghafla ambalo linatakiwa kutokea, lakini mimi naamini ni kweli surprise itakuwepo kwa sababu tumejipanga, tuna nia hiyo ya kuchukua ubingwa kwenye nchi. Tunataka kuja kuonyesha ubora tuliokuwa nao. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri tusubiri muda utafika, surprise itakuja kuonekana kutoka kwa mwalimu Robertinho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
KISUGU, mwisho kabisa, mtu anayechora mkeka sasa hivi awekaje?
Siku zote mkeka kwanza unakueleza nani amepewa max nyingi, nani amepewa max ndogo. Kwa hiyo wekaji mkeka mimi naamini waende wakaangalie mzungu, muhindi, nani amempa max nyingi. Lakini tumia akili yako. Tumekutana nao kwenye ligi ya NBC, Inonga Baka, Kibu Dennis akawakanda. Tukaenda kukutana nao Tanga, tukaenda kuwakanda. Mimi nafikiri mkeka leo bila kupepesa, Simba Sports anakuja kumpiga Yanga kama mwizi.
Ngapi?
Anakuja kumpiga Yanga kama mwizi. Kipigo nichompiga mwizi huwachagui sehemu gani pa kumpiga. Lungu la kichwa unapeleka, lungu la mgongo unapeleka, ili nia na mazumuni kwenda kufanikiwa kile ambacho ulichokiweka kwenye akili yako.
KISUGU, mimi nikutakie mchezo mwema.
Yes, KISUGU, kabla ya kumaliza naomba kufahamu kutoka kwako, endapo leo utamfunga mtani, hii itakuwa nafasi kwa Simba Sports Club kuendeleza ile unbeaten hadi mwisho wa msimu.
Asante. Nia na mazumuni nimesema hapo awali ya kuona tunachukua pointi 3, tunajiweka kwenye standard nzuri. Maana yake pointi 3 hizi zinakwenda kutuweka katika standard nzuri ambayo ya kuelekea katika ligi ya NBC, kuelekea kwenye ubingwa. Na ndio maana nimesema Simba Sports leo hakuna jambo ambalo tunalitaka kubwa kama point 3 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Leo ni mechi ya dabi. Dabi siku zote haiwezi kuwa nyepesi. Leo tunaamua ni mechi ya zawadi kumpa mama yetu Samia Suluhu. 1977 Dar es Salaam Young Africans tulipeleka zawadi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akaja Rais Mwinyi tukawakanda 5 tukampa zawadi. Akaja Benjamin Mkapa tukawakanda 5 tukawapa zawadi. Akaja Jakaya Kikwete tukawakanda 4 Dar es Salaam Young Africans tukawapa zawadi. Akaja almarhum Magufuli tukawakanda tena 4 kupitia kwa flaga. Unakumbuka hiyo? Kwa hiyo leo nia na mazumuni ya Simba baada ya kuchukua point 3 pia kupeleka zawadi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Nikukumbusha tu KISUGU, tano nyingine kwa Jakaya Kikwete pia.
Ya, ni jambo jema kunikumbusha kwa sababu hakuna mwanadamu alikamilika. Lakini kikubwa niwaambie tu waandishi wa habari, niwapongeze sana, mnafanya kazi nzuri kiasi kwamba mnatupa faraja sisi mashabiki wa hizi timu, mnatupa ushirikiano uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo kikubwa niwaombee tu afya njema na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa maisha marefu.
Yes, KISUGU, kwa kumalizia, Mohamed Hussein kapteni msaidizi leo anafikisha dabi ya 25. Unamzungumziaje kwa namna ambavyo amekuwa kwenye kiwango kikubwa kwa muda mrefu?
Kwanza ni jambo la kumpongeza, ni mchezaji ambaye aliyodumu katika game kwa muda mrefu, amemkuwa kapteni wa Simba, ni fullback ambaye wa kipekee naweza kuzungumzia. Ni fullback miaka 10 iliyopita mpaka 15 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amini kwamba hakuna mchezaji ambaye alifikia kiwango chake. Ukiwaondoa akina Twaha Hamidu Noriega, ukiondoa akina Modesti, ukiondoa akina Kulesh Ufunguo, ukiondoa akina Kenneth Pius Mkapa, unakuja kumtaja Mohamed Hussein Tshabalala. Ni kijana ambaye nafikiri ana mifano wa kuigwa, ni kijana ambaye amedumu kwenye game kwenye muda mrefu, ni kijana ambaye anauheshimu mpira na mpira unamheshimu. Kwa hiyo kikubwa ni kumtakia heri katika game yake ya leo, na naamini kwa sababu ni game ya 25 anakwenda kuwapa zawadi kubwa wana Simba Sports. Nilivyolala, nilivyoamka, naamini yawezekana. Aidha kama haja-assist basi anakwenda kutupatia goli la kwanza Mohamed Hussein Tshabalala, captain msaidizi wa Simba.
Bana, shukrani sana Handsome Boy KISUGU.
Asante sana, niwashukuru sana, lakini niwaambie tu leo kuna mechi ya wavulana na kuna mechi ya wanamume. Wanamume wametumwa pointi 3, wavulana wametumwa kuja kuonyesha show na kuchomekea nguo zao kana kwamba wanasoma shule za msingi.
Bwana, shukrani.